Na mke wake jamani, eh?
Asante sana.
Sky alikuwa amekata lingi ile mwaka gani ile?
Ile mbaya sana sana, nilikuwa nimechoka ile mbaya.
Eh.
Hiyo ilikuwa 2006 hiyo.
Na sita.
Eh.
2006
Yeah.
Yeah.
ulimtoa wapi dada?
Yaani hapo alikuwa nini apecha lolo? Eh?
Hana kitu.
Yeah.
Yani
Apecha lolo.
Hapo kitanda na vitu vichache sana.
kitanda, kichumba kidogo.
Ngoja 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 dada atoe ushuhuda mwenyewe.
Ushuhuda. Sky tulia.
Tunatakiwa tuishi vipi?
Sky usije ukasema ulikuwa na sofa ya helo, kumbe tulia.
Tunatakiwa tuishi vipi? Tutulie dada, ulikutana naye vipi bwana Sky? Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Baby Lachman, hilo ndo jina langu.
Na kweli baby.
Ndio.
Nilikutana na, actually ni story ndefu kidogo, lakini kuifanya iwe fupi. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2005 nilikuwa Lindi.
Lindi kwa Makonde.
Yes.
We naomba ustop, mpe pumzi tupate experience.
Hebu tulia, pambana na uba wako baba.
Pambana na ubalako. Twende dada.
2004, 2005 nilikuwa Lindi. For the first time nilimsikia kwenye radio. Yani it's crazy, ni story ambayo ni true story. Nikasema kwanza nilivutiwa na sauti yake.
Ya bwana Sky.
Sauti ya mamlaka.
Uko Lindi uko umevutiwa na sauti iko Dar es Salaam.
Yeah, niko Lindi, of course, yuko Mwanza.
Yaani ungekuwa mwanzo.
Uko Mwanza.
Yeah, nikasema yeah, ilikuwa kipindi fulani hivyo walikuwa na mtangazaji mmoja hivi, alikuwa anaitwa Rose Mrutu.
Ukasikia kitu gani anaongea?
Yuko Azam sasa hivi anasoma news.
Rose Mrutu, yeah.
Okay.
Rosenbrook.
Nikasema this man is going to be my husband.
Oh.
Jamani.
Yaani ulikuwa una wish lakini
Yeah. Alafu yani unajua ile unatokea kumkubali mtu au kumpenda mtu, alafu at the same time umfahamu, lakini unasikia wivu akiwa anamsifia mwanamke mwingine.
Yaani hapo umjui.
Unaona? Yeah, anamsifia mtangazaji, either wameingia kwenye kipindi asubuhi. Ah, leo mamdogo umependeza, basi nasikia yani naumia.
Kumbe hivi vitu vipogo.
Jamani. Eh.
Unaumia roho inakukukuta.
Naumia sana. Basi ikatokea na sister akawa amehamishwa kikazi kwenda Tabora. Nikasema Tabora Mwanza is so close.
Ni karibu.
Yeah. Bahati nzuri nikuja kukutana na mtangazaji gani sijui wa redio ya pale, akanipa namba zake. Nikamtumia, nikampigia, nikamwambia mimi ni nani, ni msikilizaji wako mzuri sana, nini na nini, shabiki wako namba 1.
Shabiki.
Kwa hiyo yani it's like friends na nini na nini. Siku anakuja kuni approach.
Alikuja kumbe alikuja kukutongoza
Sikulala. Actually.
Yeah, kwa sababu alinikuta katika kipindi ambacho nilikuwa niko na stress sana.
mwenyewe.
Nilikuwa nasoma chuo lakini niko na uhusiano na msichana mwingine ambaye alikuwa ananichanganya sana.
Okay.
So yeye alipokuja mchangamfu vile, unajua, so tulianza kuwa marafiki, lakini aliyeanza kuinitiate hayo yote ilikuwa ni mie.
Okay.
Lakini sikujua kama yeye alikuwa shani, unajua kule tangu mwanzo.
Alikuwa anakupenda toka zamani.
Yes, yeah. So ndio hivyo, ni huwaga siku zote huwa namwambia kwamba alikuwa kama malaika kwa sababu alinikuta katika stage ambayo nimekata tamaa kabisa na mapenzi na nini.
Sky, sauti yako nao mtu mwingine nje huko anadabukwa, naye anasikia sauti ya namna hiyo naye kidogo
Lazima anadabukwa.
Ya mamlaka.
ya mamlaka.
Mamlaka husika.
Yeah, so yeah, kwa kweli aliniletea furaha sana na kipindi hicho, na ali take risk kutoka kwao kuja kwangu sasa kuonana kwa mara ya kwanza.
Ikawaje sasa?
Hapa tumeshawasiliana kama miezi 6 na zaidi.
Okay.
Tushakuwa marafiki, tushazoeana. Wajua zamani ile unaongea na mtu usiku, zile ofa za zamani, mnaongea hata masaa 3 zile pale.
Nakumbuka nilikuwa nyumbani sasa, nilikuwa nikiongea na simu nahisi kama na wadisturb wazazi, na nachukua mto, najifunika hivi, naweka simu chini, naongea, nitaongea mpaka asubuhi.
Kwa hiyo siku ambayo amekuapproach dada ilikuwaje baby? Hebu tupe.
Actually nilitunza, kuna message ambazo nilikuwa nazitunza. Unajua zile simu Nokia zile ndogo za zamani zile turefu tule.
Za zamani.
Nilikuwa nazisave.
Nokia Ringo sijui ile na
Sijui nilikuwa na siku message amenitumia tarehe ni na save kwenye hiyo kalenda, tarehe na siku alonitumia na save ile message.
Alikuwa amesave message karibu 200.
ili huwa unazisoma tu mwenye baadaye.
Unajua zamani kuna zile offer message 100 100 zinaisha, zilikuwa zinaisha zile.
Ndio.
Zilikuwa zinaisha tunajiunga tena.
Yeah. Yeah.
Zinaisha tunajiunga tena.
Amalizi.
Dida, kuna watu kwa ambao wewe.
Jamani, kama mimi hawa.
Yaani shemeji, afadhali leo umemfundisha, maana huu ni Concord.
Amna. Concord kabisa.
Huu ni Concord, yani yote anaona hajawahi ku experience hata kidogo.
Yaani gwiji. Gwiji.
Okay, but tuambie.
Leo tu
Yaani huyo hodari kusoma chuo, lakini huamalizigi course.
Okay, Ikawaje?
na utamuumbua dadako, familia unajua.
Bana, kama watu ambao bado hawajajua, tuko na Sky. Sky ni mtangazaji wa muda mrefu ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa, sasa hivi ni blogger pia, lakini pia ni voice over na kapo yao ina nguvu sana. Yaani mimi sijawahi kuona wameishiwa mapenzi yale. Unajua zile.
Si unaona hata tabasamu lao.
Yani tabasamu lao kila ulipokuta, yani shemeji anafurahi tu, unajua zile. Kitu ni kigumu jamani, kigumu, mapenzi ni magumu sana.
Kigumu kwako lakini wenzako wanaweza.
Na kitu kingine ambacho amemshawishi, umemfundisha baadhi ya kazi zako pia naye anazifanya.
Yeah.
Mnawezaje kuishi kifamilia namna hii Sky?
Yes, ni kwa sababu unajua siku zote Baby amekuwa akinisupport sana kwenye kazi yangu ya radio. Yani ni shabiki namba moja. Hata kama hakuna mtu mwingine anayenisikiliza ananiambia kwamba naweza kufanya hii kazi, najua Baby yuko pamoja na mimi. So wajua sasa hivi maendeleo ya internet na nini. So tumeanzisha channel yetu ambayo inaitwa Simulizi NaSauti SNS.
Okay.
Sasa hivi tuna subscribers 93,000.
Okay.
Yes, so tuwa tunafanya stories umbea, unajua zile na mambo ya hapa na pale.
Yeah.
Kwa hiyo imekuwa maarufu sana, na yeye vile vile sasa hivi ameshakuwa maarufu, ana mashabiki, watu wanapenda kazi yake. Kwa hiyo anafuata nyayo zako Dida ya kushikwa siku moja labda anaweza anaujua ubuyu.
Eti mbea mwenzangu utakuja.
Kwa ubuyu anamuunya vizuri ubuyu.
Anaujua vizuri sana.
Okay. Baby, siku ambapo maana mmefunga ndoa, mna muda gani sasa hivi toka mapenzi yenu mpaka sasa hivi mna muda gani?
Yeah. Miaka 12.
Miaka 12, tumepishana mwaka mmoja tu.
Na nani? Na nani? Dada. Msimu wa nanasi?
Basi kumbuka, basi ameisha.
Dada nyamaza tu.
Wewe unadumugi semester.
Ni nimesema hivi hodari kusoma chuo.
Semester.
Na ana ada analipa yote, lakini hanaga shida.
Okay, miaka 12 katika mapenzi mpaka mume na mke.
Yeah. Mpaka mume na mke.
Lakini tumefunga ndoa tarehe 1, ilikuwa ni siku ya birthday yangu.
Se.
Niliamua kufanya maksudi ili nisisahau. So siku ya birthday yangu tarehe 1 mwezi wa 12 2012 ndio tulifunga ndoa rasmi.
Oh,
Lakini hapo tulikuwa tushapata watoto wawili, Cameron pamoja na Nicole.
Okay.
Lakini kwa mahusiano sasa kwa jumla ni miaka 12.
Miaka 12.
Kuishi pamoja under one roof.
Yeah. Yes.
He, unajisikiaje sasa hivi yani ambapo unamuona Sky uko naye bado unamtamani ni kama yale mapenzi ya mwanzo au yamepungua pungua?
I say nadhani kila siku namuona mpya. I think yani unajua inafika stage mpaka yani una ile feeling kwamba huwezi ukaishi bila yeye.
Yes.
Unaona?
Oh, jomo.
Jomo.
Jamani. Shemeji Sky ni mwanaume wa aina gani?
Ni mwanaume ambaye anajali, yani anajua, ana upendo, anajali, anathamini. Ni mwanaume ambaye yani ana full package.
Yuko full package huyo, eh?
Yeah, full package ya kuitwa mwanaume wa kweli. Hicho ndicho ambacho najivunia kutoka kwake.
Okay. Siku ya kwanza mnaenda kufunga ndoa, ulijisikiaje?
Dada ndoa.
Tulia, kumbuka, sikia experience huko, eh?
Sawa, dada ndoa.
Ulitoa chozi la furaha.
Sana sana sikuamini kwanza. Kweli kweli unataka niwe anasema yeah, I wanna make it official, uwe mke wangu, kwa sababu tayari ni mke wangu, lakini nataka nifanye official. Na pia unajua vitu kama hivyo, mkifunga ndoa mnapata baraka za wazazi, mnapata pia baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mnaishi kwa kupumua hewa ya Mungu, kwa kuvuta hewa ya Mungu, baraka zote. Kwa hiyo nilifurahi sana, nikasema ni hatua moja ambayo nilikuwa naitamani sana katika maisha yangu ije kutokea, especially na mwanaume ambaye ninampenda.
Lakini haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kufika hapo. Nadhani hata pia wanaume wenzangu ambao sasa hivi wanasikiliza radio, wale ambao wako katika uhusiano, wale ambao wako katika uhusiano lakini hawajafunga ndoa.
Wapo wengine huko nyuma hapo hapo.
So ilifika stage ukiona kipindi cha harusi unakosa raha, kwa sababu akiona tu unaanza kukumbushwa, mimi lini?
Ana mapenzi maskini, alikuwa anatamani awe
Unaona? So ni kazi kwa kweli. Najua watu wengine pia wako katika hiyo challenge kwamba uko na mwanamke kwa muda mrefu, kwa nini haumuoi? So anakuwa na kupressure, na unajua wazazi, vipi nyie mnaishi kihuni, mbona muoani? So wako na pressure fulani huwa ipo hapo. So siku ambayo tumefunga ndoa, okay, tayari tumevalishana pete mbele kanisani pale. Kwa kweli nilikuwa kama nimeshusha gunia la msumari ambalo lilikuwa begani. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwangu.
Okay.
Yeah.
Labda nini ungependa kumwambia mke wako?
Yes, ni baby, wewe ni mwanamke special sana. Siku zote huwa namwambia Bila yeye. Amesema hawezi kuishi bila mimi, na mimi bila yeye pia siwezi kuishi, kwa sababu ni naona kabisa kwamba ni kama yuko part ya mwili wangu. Yaani ukimuondoa yeye basi na mimi nimekwisha, kwa sababu ni tafsiri kamili ya ubavu. Kwa sababu vitu vingi ambavyo navifanya yeye ananisupport kwa asilimia 80. Nahisi mimi nisingeweza kufanya kama ambavyo ananifanyia mie, kwa maana ya kwamba hata hizi nguo nyingi ambazo huwa navaa mie ananunua yeye, kwa maana kwamba mimi sina huo muda wa kwenda kufanya shopping nini.
I say hizo shopping na nini,
90% ya nguo zote ambazo navaa mie ananunua yeye, na nimeona kwamba okay, siwezi kununua tena nguo.
sio kama unatoa hela yako mfukoni, bali anatoa hela yake mfukoni.
Of course tunashtuka kwa sababu tuna biashara moja, sometimes nampa yeye anakwenda kunifanyia, lakini ni kitu ambacho mimi siwezi kwa sababu ya muda nilionao mdogo, kwa sababu na mambo mengi sana na nini.
Yeah. Yani unajua kwa nini nimekuuliza hivyo Sky?
Yeah.
Watu wengi wanahisi kwamba mwanaume akimnunulia kitu mwanamke ni kwamba labda anamuhonga au na nini na nini.
Yes. Okay. Yeah.
Na ndio maana nikakuuliza kwamba baby ndo anafanya shopping kwa ajili yako. Ina maana sometimes anatoa hela yake mfukoni anakununulia.
Kabisa, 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 kabisa.
Ni kitu cha kawaida yani.
Kawaida na wala sishangai, kashanizoesha. Yeah.
Kwamba dada pambana na hali yako ushanzoesha.
Sky, katika mahusiano yenu miaka 12, mnaikumbuka siku gani ambayo mshai kugombana? Yaani ilikuwa balaa hiyo siku, kulikuwa kuna issue gani ilitokea?
Kiukweli kitu ambacho watu hawajui katika ndoa ni kwamba wanandoa wanagombana karibu kila siku. Kila siku.
Yeah.
Na tunagombana kwa vitu vidogo sana, vitu vidogo sana. Kwa sababu watu wanafikiri kwamba mkishafunga ndoa basi hamna matatizo. Kwa nini ndoa zinavunjika? Ni kwa sababu ya kutovumiliana katika masuala madogo sana. Kwa mfano, imeingia labda message ya mtu ama nimelike kwenye haya masuala ya mitandao ya kijamii, nimelike picha ya msichana fulani akaona.
Umelike picha ya Mbalulu labda.
Unaona eh? Yeye anaweza akaitafsiri vibaya, au umemtamani, unamwona mzuri sana, mimi sio mzuri kama yeye, unaona? So vitu vidogo kama hivyo, ukipanic ukamjibu vibaya inakuwa ugomvi.
Yaani wewe ni mwanaume bora kuelekea Mungu.
Unaona eh? Yes, kwa hiyo kiukweli siwezi nikasema ni kila siku. Hata leo asubuhi tu tumegombana. Ni kitu kidogo sana.
Asubuhi umefanya nini?
Kidogo sana. Ilikuwa ni kuna video Lupita Nyong'o amepost kwenye Instagram. Yuko na huyu mwigizaji wa Black Panther Michael Jordan.
Hata
So nikawa nimependa, nikataka ni repost. Huyu ni ana wivu fulani ambao kwa kweli nashukuru kuwa na wivu wa aina ile.
Serious.
Kwamba labda mimi natamani, kwa nini uko excited sana na hii video?
Umemtamani Lupita Nyong'o.
Unaona? So ni vitu ambavyo ni vidogo sana kila siku.
Baby.
Huyu wivu wake huyu sio mzuri. Kwa hiyo ni kila siku kwa kweli, lakini tunavumiliana na kwa kweli ndani ya dakika moja tushasahau, tunacheka tena.
Okay.
Ndo maisha yetu haya.
Sawa sawa, ndio inavyotakiwa.
Yeah.
Okay, lakini amekukuta katika hali mbaya, kakuvumilia mpaka sasa hivi maisha yanaenda yako mazuri.
Ndio.
Ehe, baby, experience yako kwa wanawake ambao labda hawana uvumilivu wa kuvumilia waume zao wakiwa
Yeah.
Waume zao.
hawana kitu. Umeanza toka ana kitanda labda, tena kitanda chenyewe mnaweza kaa chaga imevunjika, mama mnakutana katikati.
Dida, kichumba nadhani kilikuwa kama usawa hiyo nani hapa na hiyo kwenye TV hivi.
TV.
Ukifungua mlango kitanda tu kinajaa. Ukifungua mlango unapita hivi hivi.
Ubavuni.
Yes. Unapita kiubavu bavu, kulikuwa na visufuria viwili, kijiko.
Mama, si niko naionaje? Sasa nini kitako cha sufuria kwa cheusi kwa unajua kusuguaga tu nakuaga wagumu sana wanaume kusugua.
Ehe.
Si unajua sasa hivi masufuria watu yani zinatoka sufuria nzito nini, lakini vile visufuria vya mabati vile vya zamani vyepesi.
Mnajiachia Vya mabati, maskini Sky kipindi hicho.
Yeah, vyepesi kama nini. Alafu nikaanza taratibu, alafu alikuwa hana mto, ana kigodoro kilikuwa
Chembamba.
Kama chapati.
yani kama chapati.
Yeah.
Ukilala lazima utaamka mbavu zinauma.
Mnaumia.
Hata cha boarding kile kina afadhali kile.
Kile cha boarding kina afadhali. Yaani kile kilikuwa chepesi, kina ni fulani hivi kama hizi ambazo nini wanaziita sheet za kutengenezea kochi zile.
I say, jamani wewe ulikuwa unalala vibaya.
Design kama hizo.
Yeah, sana.
Aha.
Hata safari ya kuja Dar pia ilikuwa hivyo hivyo.
Lakini Sky, baby, vyote ulikuwa uvioni, ulikuwa unaona kama unalala kwenye bonge la
Yeah.
Of course, yani nadhani kwa kitu ambacho naweza nikasema, unajua sasa hivi wasichana sasa hivi wanategemea kwamba kumkuta mwanaume akiwa ana kila kitu, kwamba ndo mapenzi yatakuwepo.
tanda.
Hapana, mapenzi sio pesa.
Unaweza ukampata mwanaume wa kawaida sana, mkapendana, mkavumiliana, mkaendelea kugrow pamoja mpaka nadhani yani itafika stage mnazoeana kiasi kwamba yani huwezi ukaishi bila yeye. Nadhani kwa mkianzia mwanzo wote pamoja, sawa, sio mbaya, mmependana, umemkuta mwanaume ana kila kitu, ana maisha mazuri, sio mbaya.
Lakini unajua amestruggle vipi?
Yeah, amestruggle vipi? Kwa hiyo unatakiwa ile struggle alionayo na passion ya kile alichonacho, unakuwa unaendelea kumsupport. Na so
Kuna mtu anaitwa Biti anasema hicho kigodoro cha Sky kwa kigodoro cha magereza.
Exactly.
Anaitwa Biti kutoka Chalinze.
Safari ya Mwanza kwa sababu tumehamia hapa, maisha yangu yote anayozungumza hayo ni Mwanza, sio?
Okay.
So mwaka 2011 nilipopata kazi hapa, so nikaja na kitanda hicho hicho kimoja.
Iko kutoka nacho Mwanza.
Yeah, kwa hiyo pia hata hapa Dar pia tulikuwa tunaishi kwa Zena.
Okay.
Yes, tulipangishiwa nyumba na hiyo kampuni iliyotuleta hapa wote kwenye nyumba kama Big Brother fulani hivi. Kwa hiyo na penyewe tulianza na hivyo hivyo, hatukuwa na chochote.
yani from the scratch
Yeah, tulianza upya kabisa.
Mpaka hapo mlipo.
mpaka hapa.
Yeah.
Lakini historia yenu haipishani na yangu. Tulia, haipishani na yangu kwa sababu nilikuwa na tulia basi kwanza.
Pingamizi limewekwa
Nilikuwa na mtu alikuwa mziki wake kautia kwenye ndani ya ndoo.
Yeah.
Yaani ule mdundo ule usikike.
Yeah.
Huko ndani ya ndoo kaufunika na kitu. Kwa mimi ulivyokuwa unadunda naona kama niko Masaki, unajua. Ule sometimes chaga zinakatika katikati, mnakutana mmelala wote mko katikati, chaga zimeachia. Kwa yani kama mko kwenye mtumbwi wote wawili.
kama mko kwenye mtumbwi.
Lakini alikuwa na kikompyuta cha chogo. Umeona huyo ni G, nasema ukweli alikuwa ni G.
Yeah, sure.
Kikompyuta cha chogo, lakini alikuwa mwenyewe chini ya kitanda ndo katia ndoo yake kule kuna speaker. Basi mdudu unatokea chini ya kitanda. Basi tu nikisikia zile nyimbo, nakula na wewe chezea.
Na ndo mpaka ukawa unajiita Dida wa G ile.
Kwenda we.
Alikuwa anaita Dida wa G kwa sababu kwamba unajua ule mdundo, unajua
Dida wa G.
Si long time.
mtoto kutoka huko kwenda kukaa nanili ndani ndani unavuka mitalo mitatu kama unaenda kuvua ndugwi.
Ndio mapenzi mimi nasema, au sio?
Okay, sasa hivi
Kwa sababu ya dini zetu tu tofauti.
Ulipenda dada lakini dada wewe, of course wewe dada una kitu kimoja, dada yetu.
No. Kwa sababu ya dini zetu zilikuwa tofauti.
usianze kumjaza hapo.
Yeah.
Of course dada yetu wewe ukipenda umependa.
Napenda ndiyo kweli.
Unaingia mzima mzima yani.
Yaani kumbuka ile ilikuwa kipindi hiko, lakini sasa hivi huyu ndio unafikia hata tena kwenye muziki wa ndoa huyu.
Ah, basi amekusha.
Sasa hivi mna watoto wawili.
Yeah.
Cameron pamoja na Nicole,
Na Nicole.
Ah, wa kike na wa kiume.
Wote wa kike.
Wote wa kike.
Cameron na Nicole.
Yeah.
Cameron na Nicole.
Yeah.
Watoto wazuri sana, inshallah atakuwa
Mwenyezi Mungu awajaalie wazidi kukua.
Sasa mtazame kwa jicho la pili sana huyu bwana hapo, kama kofia kama anauza madafu huyu bwana anajua mtazame vizuri maana kashasikia.
atawajalie kila la heri.
Ehe.
Watoto wenu ni watoto ambao mmewalea katika misingi gani? Ukianza Cameron na Nicole wana tofauti gani kitabia yani?
Nicole kidogo, si unajua watoto wadogo wanakuwaga wakorofi. Wanakuwa wanaonea wakubwa. Kwa hiyo mkubwa yeye kwa sababu anajua kwamba yule ni mdogo, basi anamchukulia kama hivyo. Lakini kwa kweli nashukuru Mungu, watoto wangu nimewalea katika maadili ambayo mimi nililelewa na wazazi wangu. Mimi babangu ni mkorofi sana. Na nilikuwa namwambia, yani ungenikuta enzi zile mimi, yani kwanza sijui unge unaona eh?
Angepigwa basi. Na godoro lako hilo ungeuawa wewe.
Yeah.
Mikwara hiyo.
Na kigodoro chake.
Kwa hiyo nashukuru Mungu naweza nikasema ni watoto ambao wana adabu na nimewalea hivyo, wawe na adabu, wana heshima na yeah, namshukuru Mungu.
Yeah, kuongezea hapo ni kwamba Cameron amefuata uwezo wa huyu. Huyu ana kipaji fulani cha kujua kusolve chochote kilichopo mbele yake. Kitu kimepasuka pale, speaker imeharibika, atasolve mwenyewe.
Yeah.
Yaani ni mtu ambaye ana solution ya haraka sana katika jambo ya.
Anajiongeza.
Sasa Cameron pia naye yuko hivyo. Yaani ni mtu yuko fast, anaweza akakupigia picha ya kitu anachofikiria kufanya. Huelewi, lakini akishakitengeneza ndo unakuja kuelewa. So hiyo ndo amefuata. Lakini Nicole ni mpole, ni kadogo, kwa hiyo sometimes wanakuwa wanagombana na dada yake kwa sababu dada yake unajua amekuwa mkubwa, kwa hiyo kuna kitu akikiweza huyu dada yake ana, kwa mfano kama juzi aliandikiwa kitu kizuri star 2 kule mashule zetu, amefanya vizuri.
Tatu. Tatu.
So Nicole akakasirika akalia kwa sababu yeye hajaandikiwa. Unaona, kwa hiyo ni wanakuwa wanakinzana kidogo kidogo, lakini wote kama alivyosema tunawalea katika maisha ya rahisi kabisa, simple kabisa, ili unajua tusiwadekeze sana kwa kiasi ambacho huko mbeleni tukawaharibu. Kwa hiyo wanalelewa katika mazingira ya kawaida ya Kitanzania.
Na
Kuna kitu nataka Dida, mimi watoto wangu hawagusagi simu.
Okay.
Hawashiki simu. Yaani hawashiki simu kabisa.
Ah, sio watoto.
Hata uiache hapo.
Yaani mpaka umwambie naomba hiyo simu, anakuchukulia.
Ugomvi mwingine nikimpa simu mtoto panachimbika. Yeah.
Sitaki kuwa expose watoto wangu katika simu na vitu kama hivyo. Anakuwa yani unamzoesha mtoto anakuwa anajua mpaka password yako. Password katika simu anaweka password, anakuwa na scroll anaangalia. Yani sitaki kabisa kuwazoesha yani kuwa expose katika ulimwengu wa smartphones wala social media.
Okay, yani ukiwaangalia hawa watu wawili ndo ujue yani penzi la ukweli liko hapa.
Yeah.
Kwa wapi?
Yani wakati unaongea Baby anakutazama, anacheka, anatabasamu, umeelewa?
Anacheka, anatabasamu, anapata mashiko.
Anatabasamu.
Mashiko.
Manake wakati alikuwa anaongea Shishi Trump hapa, Shilole na Uchebe kidogo, ukimwona Shishi kama anaukunja hivi.
Na uchebe. We,
Nikupe mfano mmoja wakati nimeenda nyumbani kwake. Aliniita kabisa, anambia, namfahamu kabisa shemeji, akaniambia, Idris mke wangu, unajua kwa mtu mwingine anapenda, mama watoto wangu bwana. Unajua shughuli imeisha.
Sasa hawa watu wawili unaona kabisa sura zao zinasema kuhusiana na swala la penzi lao. Yaani hawa wanataka na marehemu Kingunge.
Moment gani ambayo hamwezi kuisahau katika mapenzi yenu katika miaka 12, moment gani ambayo hamwezi kuisahau kabisa?
Mmoja akitangulia watangulia wote.
Moment ambayo siwezi nikaisahau, natamani hata kama nikiambiwa unataka kitu gani, yani tukurudishe nyuma, kitu kile kijirudie. For the first time nimeshuka pale Mkolani, namsubiri Mwanza, namsubiri anatoka studio.
Mwanza hiyo.
Humjui hapo.
Ehe, namsubiri anatoka no, na, kwenye picha tu hivyo.
Ah, okay, unamsubiri anatoka studio.
Yeah, anatoka studio anakuja kunipokea. Akaniambia nani umwambie nani conductor hilo basi akushushe Mkolani. Kwa hiyo nikawa nimeshuka, nimekaa kwenye scraper moja ya gari ilikuwa ya siku nyingi sana. Nikawa nimesimama pembeni. Nikawa nampigia simu, uko wapi? Nashuka hapo sasa hivi. Nikamwambia, nikamwelekeza mahali niliposimama. Akaja kwa nyuma yangu, akanikumbatia kwa hivi.
Akakumbatiwa nyuma.
Yaani uliona kama malaika katoka mbinguni kupatia atakunyakua. Mapenzi haya jamani, kizunguzungu kabisa.
So, nikageuka nikamwangalia, alafu alikuwa amevaa t-shirt moja, unajua zile Reebok, zile t-shirt za Reebok.
Sana.
Paka, yeah, of course ni ya siku nyingi sana, lakini ile t-shirt nimeitunza, is like kama kumbukumbu.
Alijipigilia siku hiyo. Ah, ipo.
Yeah.
Anajua kama umeitunza hiyo t-shirt.
Sijui kama anajua, lakini ni ipo ndani.
Sijaona muda. Siko wapi?
Sky na wewe moment gani?
Mi moment of course hiyo pia ilikuwa ni special moment kwa sababu ndio siku ya kwanza namuona mtoto.
Alikuwa mwembamba nani Sky eh?
Sana nilikuwa nimechoka sana. Choka choka mbovu.
Yaani hapo mnaambia ulikuwa kama vile ubao wa screen, ule ni C plus ule.
Yani upepo na kuyumbisha hivi.
Unakupea.
So ile nawasha taa kwa mara ya kwanza namuona live toto mweupe huyo kang'aa.
Toto.
Kang'aa wa moto.
Oh, moto!
Haya.
I say sikuamini macho yangu.
Nabwata.
Kwa hiyo ilikuwa ni special moment, lakini nyingine ni siku ambayo ananipigia simu ananiambia amejifungua mtoto wetu wa kwanza Kami tarehe 10 mwezi wa 10 2009.
Mwezi wa 10. Yeah.
Ilikuwa saa 10:10 hivi najiandaa kwenda kipindi cha alfajiri kuamsha.
Alfajiri, saa 10 alfajiri.
Akanipigia nimejifungua mtoto wa kike. Unajua kuna umri fulani kijana ukifika unatamani sana kuwa baba.
Kweli.
Huo ndio umri nilikuwa nao mie. Na kwa kweli ilikuwa ni special moment. Leo nimekuwa baba mimi rasmi. Nilifurahi sana. Yaani sitaisahau hiyo moment.
Okay.
Yeah.
Haya, cha mwisho. Hebu mwambie maneno mazuri mke wako.
Ambianeni hapo kwa
Hebu ambianeni hapo manake tupate experience Africa.
wengine tujifunze kupitia kwenu jamani.
Okay, baby, nakushukuru sana kwa kunivumilia miaka yote hii. Mi sio mkamilifu, sometimes nakukera na unajua lakini umekuwa ukinivumilia na naona kabisa kwamba unanipenda kwa jinsi ambavyo unanitreat na unajiweka, na mwambiaga wazungu wanaita ni selfless. Ananiangalia zaidi mie kabla ya kufanya yeye. Akipata 50,000 labda yuko radhi kununulia mimi kitu ni furahi, alafu yeye anajinyima. Ndio yuko hivyo.
Wow,
Oh, jamani.
Yeah.
jamani.
Kwa hiyo nashukuru sana, hivyo ni vitu ambavyo sivichukulii poa. Nakupenda sana na Nakwambiaga siku zote nataka ni tuzeeshane.
So utanikimbia.
Tuzeeshane kabisa. Yeah. Ah?
Utanikimbia.
Siwezi kukimbia hao. Siwezi survive bila wewe.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Hawe maneno mazito, nimesisimkwa huku nywele zimenisimama kama baharini.
Umesisimkwa nini dada?
Mtulia bana wewe.
Dada pambana na IC, sio usiku na maneno, pambana na IC huku.
Sio wengine unaweza kama mpigia simu kwa baby nakupenda sana. Upo na rafiki zako unajishaua hapo.
Sio hivyo. Tangu lini? Tangu lini? Tangu lini? Basi hivyo utakunikopa eh.
Okay.
Kiukweli Sky na shemeji yangu baby, yani kiukweli kabisa mimi nimekaa muda mrefu hapa, nimekaa kimya.
Baby na wewe
Kuna kitu fulani leo nimekipata kutoka kwenu.
Yeah.
I say nasema kama kweli.
Sasa usiende kumwektia. Kwa sababu hivi vitu vyao vinatoka moyoni.
Subiri nikwambie. Dida, ngoja nikwambie kitu. Dida, mbona unakuwa na figisu figisu?
Sio figisu, usiende kuact.
Unakuwa figisu figisu kama vile utumbo wa bata. Tulia Dida. Mimi nimemwona Sky, nimemsikiza vizuri. Ndio maana muda mrefu nilikuwa kimya. Shemeji yangu amezungumza vizuri. Yaani unajua kitu kimoja, mimi nasemaga siku zote pasimo na mapenzi, lakini pia Mungu mwekee kwa mbele kwa kila jambo. Watu wanafika. Sky, mimi nizungumze kitu kimoja, yani wewe ni zaidi ya mfano kwa sisi wanaume wote kwa kitu ambacho nimekiona hapa.
Yeah.
Ni ukweli kabisa kutoka moyoni.
Ndio. Yeah.
Asa sasa mimi hata wewe pia, maana unaonyesha mimi dole lako hivi, hata dole lako mengine na udi wako. Unaona vizuri? Kwa hiyo nime kitu ambacho nimepata kitu kutoka kwenu kimoja tu.
Yeah.
Nimepata kitu ambacho kinachoitwa kwanza nimejua uvumilivu wenu.
Yeah.
Naona shemeji alikuwa mvumilivu sana kwako, lakini pia alikuwa kubali kukumbatia madhaifu yako yote akijua kama changamoto, na leo hii mpo katika hali ambayo Mungu amewajalia, mmepata watoto. Tajiri wa kwanza ni watoto,
Yeah.
Ndio, ndio.
pili mmeweka na familia yenu, na cha tatu zaidi shemeji anakujua vizuri sana wewe. Kwa maana kwamba anajua nikikufanyia hili utakasirika, unaona nikifanyia hili utafurahi.
Yeah, yeah.
Ni kitu ambacho mahusiano mengi watu wanashindwa kujua udhaifu wa mpenzi wako ni nini, sawa? Au mpenzi wako ni mtu wa namna gani?
Yeah. Yeah.
Watu wengi wanashindwa kujua hiki kitu. Anajua tu kuvaa suruali au shati ya mikono mirefu kama ubatizo.
Mm.
Of course anashindwa kuelewa kitu gani ambacho kipo. Kwa mimi nimepata kitu kimoja ambacho nasema kwamba nitakifanyia kazi na nahakikisha, sawa eh?
Eh. Ndio.
Nataka siku mimi na mimi nije nitoe kitu kama hiki ambacho mmekitoa nyinyi.
Au sio? Tunashukuru sana.
Kabisa yani. Yani mmenigusa
Sasa wewe
Yeah.
100%.
angekukuta kipindi hicho unavuna mpunga kule kwenu wapi? Yaani kule Mlimba ulikotokea ndio hiyo ingekuwa mwanzo. Ha, amekutana Mwanza, wana sufuria mbili.
Amekutana Mwanza.
Sasa ungekuta sasa hivi una geto lako la Mangwea.
Wewe sasa hizi una geto lako, angekuta unatoka Mlimba Mbingu, umeweka ndizi.
Acha hivyo. Unajua shemeji kumpenda Sky kisa anakuwa na kitu, unajua vizuri eh?
Wala.
Shemeji amempenda Sky kuangalia yale yote ambayo amekutana nayo. Lakini akasema kwamba mimi nampenda.
Amepita
Sasa jiulize, mtu anakusikia kwenye redio tu. Unaona vizuri? Anaona hadi wivu kimsifia, mimi nisifie Dida. Mfano kwamba sasa nichukue mfano mimi tunapomsifia Dida. Alafu sasa sisi wapenzi wetu kwa nje aone wivu kwa Dida.
Sio wapenzi wenu, yani mtu akujui lakini anaona wivu.
Wanavyokasirika Anakuonea wivu.
Aona wivu kwamba yule anamsifia Dida.
Mfano tunao hapa.
Mfano kama tunao hapo kwa dada yetu, kwa kaka yetu pale Idris.
Mfano kwangu kuna mtu anaumia hapo.
Ana mtu anaumia. Kisa anasifiwa nani? Anasifiwa Dida. Kwa maana hiki kitu ambacho kiko hapa, kwa sababu huyu hawezi leo kumfanyia kitu huyu. Unaona vizuri? Kwa sababu anajua kwamba huyu alikuwa ni mtu wa namna gani kwangu.
Yeah.
Kamwachia kovu, huyu ana kovu na huyu ana kovu. Kila mtu ana kovu la mwenzie. Akiangalia hivi anaangalia hili kovu hili kutoka na hivi, anajibanza.
Ana athari. Yeah.
Kwa hiyo maana ni kitu kama cha kihistoria na kitu ambacho nimefanya
Kingine ni wanawake wachache sana, wasichana wachache sana
sana sana.
Tupo
Mimi sijawahi kununuliwa shati, sijawahi kununua shati.
warembo.
yani katika hilo tuko wawili tu, mimi na baby.
Sijawahi kununua hata shati.
Yeah, ni kweli.
Tuko wawili tu, mimi na baby.
Warembo mwingine yani warembo ambao anaweza kama mvumilivu.
Wewe na nani?
Mimi na baby tuko wawili tu.
Asante, ila mimi sijawahi kununua shati shemeji yangu. Hata nini shati socks tu.
Ndio maana anasema katika hilo tuko wawili, mimi na baby. Katika swala la kumnunulia mpenzi wako kitu, tuko wawili mimi na wewe.
Hapo nakukubali.
Baby naye maneno kwa Valentine wako.
Hapo sina shida na wewe.
Sky,
Sky man.
Sky.
Freddy, Frederick, Freddy. Apendagi ninamwita Freddy, anasema it's weird unavyoniita Freddy.
Yeah, weird sana.
Nakupenda sana na nitaendelea kukupenda. I think mpaka Mungu atakapotutenganisha. Yeah. Tuombe uzima na
Muone George alivyoachia mdomo kana anaambiwa yeye.
kwa kweli yani nashindwa hata kusema kwa sababu upendo nilionao kwako hauwezi linganisha na kitu chochote kile.
Hujai kumchoka hata siku moja.
Yani hata siku moja.
Wala kumkinai.
Hakuna. Zaidi nazidi kumpenda na wivu nazidi kuwa mkubwa.
Na wivu nyingi kama huo mpaka watu wa nje wa Ulaya huko unaona wivu na mtu.
Tena hasa mwenyewe Lupita Nyong'o wa Kenya utamuona wapi?
Uliopita nitamuona wapi? Nitamuona wapi? Beyonce tamuona wapi?
Nitamuona wapi? Yaani shemeji, I say yani
Mpaka Rihanna unamwonea wivu wewe kweli kweli.
Na jinsi ulivyokuwa toto mwenyewe kasema toto la nguvu kawasha taa siku ya kwanza balaa.
Toto.
Chumba kikawaka hicho.
Kichumba kidunchu.
Jamani, sisi tunashukuru sana. Tunawatakia kila laheri katika maisha yenu ya ndoa, mapenzi yenu,
Nasi pia.
Asante.
kazi zenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante sana Dida.
Mzidi kufunguliwa, yani kila mnalolitaka liwe.
Sana sana.
Makofi kwao jamani kwanza.
Ongera.
Hongera.
Imara.
Imara.
Wow.
Asante sana. Wimbo tunawachagulia kwa sababu kasema toto.
Yeah. Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.